Mafuta, bodaboda kibao wamekimbilia pale kwenda kuchukua mafuta, lakini kwa bahati mbaya gari ile imelipuka, na kama unavyojua petroli yote ikawa imelipuka, watu wameungua vibaya mno, wameungua vibaya mno. Kiukweli hali sio nzuri. Yaani kitu ambacho mimi naweza nikasema kwamba I say, hujui siku yako, huwezi kujua siku yako ni lini. Umeona watu wamekimbia na madumu kwenda kuchota mafuta pale, kuchota mafuta, lakini kilichotokea ndio hicho, watu wameungua. Ile ni hatari, ni hatari. Wewe unaona gari ya petroli imepata ajali, mafuta yanamwagika, alafu pia unakimbilia kwenda kuchota mafuta. Ile ni hatari, ile gari na moto ikilipuka, nyazi kikosana pale, gari inalipuka na yale mafuta ya petroli yanalipuka. Bwana, mimi nachoweza kusema kwamba Mungu anatupenda bwana. Muda wa kusali ni sasa hivi. Uijui kesho yako, acha dhambi leo. Umjui shetani na mpango gani. Unajua shetani anaweza kukutengenezea mazingira ambayo wewe unaona ni sahihi, kumbe sio sahihi. Kumbe pale ndio anapotaka kukuangamiza. Wewe unakimbilia kweli kwenye gari, gari imepata ajali, imepata ajali gari ya petroli, petroli imemwagika, unakimbilia pale kwenda kuchota ili nini? Ile gari inatumia umeme, ile gari moto unaweza ukalipuka muda wowote. Umeona? Huwezi kujua, shetani anatengeneza mipango, shetani anatengeneza mipango, anakuangamiza vipi? Tamaa ya mafuta imeangamiza watu wengi, Watanzania wengi. Hivi nchi tumeingia katika majonzi sasa hivi. Eh bwana, tukumbuke kwenda tumsali Mungu, tusali jamani, tusali, tusali, yani tusali. Usimwache Mungu, muda wa ibada nenda ibadani. Uijui siku yako, ukumbuke kuomba toba kila siku, muombe Mungu akulinde kila siku. E bwana, inasikitisha sana. Mungu, naomba uziweke roho za marehemu wote peponi. Naomba uiponye pia na nafsi yangu na ya huyu anayenitazama, akukumbuke wewe, maana haijui kesho yake itakuwaje. Ila naomba uzitunze roho zetu, uzitunze nafsi zetu, tukumbushe kukutumikia wewe, tukumbushe tukusalie Mungu. Bwana, inasikitisha sana, inasikitisha sana.